Haleluya, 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 mtu wa Mungu, mwana wa Mungu, ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hongera sana kwa kufika tena siku hii ya leo, Jumamosi hii njema. Karibu sana katika ibada hii, tuendelee katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu akubariki kwa kuendelea kuungana nami katika ibada hii, na ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba yetu wa mbingu katika Yesu Kristo, na ni faida kubwa kwako na ni faida kubwa kwetu na ni kwa utukufu wa Bwana Yesu. Mungu akutunze sana, akuinue sana, akupe neema tena katika jina la Yesu. Na tuombe pamoja. Baba, ninakushukuru na kulitukuza tena jina lako. Ni asubuhi njema na siku nzuri kabisa. Baba, siku hii ikaendelee kuwa faida na baraka kwetu tunapoendelea karibia kumaliza wiki, ikawe furaha tele na faida na baraka. Bariki ibada hii, Roho Mtakatifu, nami naikemea roho ya usumbufu na mahangaiko iwayo yoyote isifanikiwe, isisimame, bali wewe utukuzwe tu na mapenzi yako yatimizwe. Asante kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji huyu. Neema yako na fadhili zako ziwe pamoja naye na mahali aliko, nuru iangaze na nguvu zako zikatawale katika ibada hii, katika jina lako Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi, amen. Haleluya! Karibu tumsifu Mungu, tumwimbie wimbo yeye astahilie kusifiwa na kutukuzwa milele na milele. Asikupite Mwokozi, tutaimba wimbo huo, na asikupite akutembelee saa hii na siku hii katika jina la Yesu. Karibu, weka moyo wako tayari sasa kwa ajili ya kuimba wimbo huu kwa utukufu wa Yesu.
Wa kutegemea, sina wa kutegemea, oh, ila wewe tu, uso wako we Bwana kuabudu. Endelea kuimba katika roho na katika kweli, asikupite Mwokozi, na hatuna mwingine wa kutegemea, tunamtegemea Yesu peke yake. Maisha yako yamtazame Yesu peke yake. Hatuna kitu kingine wala jambo lingine ambalo laweza kwa badala ya Yesu. Hakuna badala ya Yesu, hakuna, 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 hakuna. Asikupite Mwokozi anapotembelea wengine, akutembelee hapo hospitalini, kwenye hiyo shida na taabu, hapo kwenye hiyo familia, hapo kwenye hiyo biashara, apite na nguvu zake, akuponye, akusaidie, apite ndani ya moyo wako ambao una masumbufu na mateso. Yesu akutazame saa hii kwa huruma na rehema, afanye jambo. Oh, Yesu, ah, Yesu, unisikie, ah, unapozuru wengine na mimi, usinipite. Umfariji Bwana, umfariji peke yako, hatuna mwingine, oh, na wewe tu. Hapa hapa duniani popote, ila wewe tu. Fariji peke yako, oh, fariji peke yako, sina mwingine. Ah, hapa duniani popote, ila wewe tu. Imba Yesu, Yesu, ah, Yesu, naomba unisikie. Unapozuru wengine, usinipite. Hakuna mfariji kama Yesu akufariji saa hii ndani ya moyo wako, katika maisha yako, apite afanye faraja. Wewe ambaye una machozi na huzuni, Yesu ni mfariji, akufariji moyo wako, ayafariji maisha yako, akupe faraja pekee ambayo haiwezi kufananishwa na kulinganishwa. Apite kwako na kufanya jambo saa na wakati huu katika jina la Yesu. Yeye ni mfariji pekee na msaada pekee. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya watumishi wako, kwa ajili ya wateule wako watakatifu. Endelea Yesu kupita kwao. Wewe ni mfariji mwema, mwenye kufariji, mwenye kuponya, mwenye kuokoa na kusaidia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amina, amina. Barikiwe sana. Tunamshukuru sana Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Yesu Mwokozi ambaye ameendelea kutuongoza tangu Jumatatu mpaka leo siku ya Jumamosi. Tumeendelea kujifunza juu ya maisha ya utakatifu na kuridhika. Maisha ya utakatifu pamoja na kuridhika. Tumeendelea kujifunza habari njema hizo na ambazo Mungu analo kusudi la Maisha mazuri, kuyatengeneza maisha yetu, akae katika nafasi, tukae katika elekeo ambao unamtukuza na kumpendeza yeye. Mungu akubariki sana. Naendelea tena na tunaendelea kujifunza tena na tena na tena na tena kwa msaada wa Bwana. Barikiwa sana. Maisha ya utakatifu pamoja na kuridhika. Pendwa mtu wa Mungu, tasoma neno la Mungu hapa katika Mathayo sura ile ya 6. Ukiangalia katika sura hii ya 6 kitabu cha Mathayo, kuna neno ambalo Yesu amelirudia mara kadhaa mahali pamoja. Amelirudia mara tatu, alafu mara ya nne kuna kitu anakisema mara tatu. Utaona hapa katika sura hii ya Mathayo 6 na mstari ule wa 25, alafu nitasoma na nyingine pale chini ambaye inaeleza mara kadhaa neno hili usisumbuke au msisumbuke. Yesu anasema msisumbuke. Na tumejifunza juu ya maisha ya utakatifu pamoja na utulivu, kuwa na utulivu, maisha ya utakatifu pamoja na kuridhika. Sasa Yesu anasema hivi, Mathayo 6:25, kwa sababu hiyo nawaambieni msisumbukie maisha yenu. Hapo moja. Ukienda tena mstari ule wa 31 anasema tena msisumbuke. Msisumbuke basi mkisema tule nini au tuvae nini. Ukienda tena pale chini kwenye mstari wa 34 mara ya tatu tena anasema basi msisumbukie ya kesho. Mara tatu anasema, alafu mara ya nne anasema inakuwa ni linafanana. Sasa mara ya nne kwenye mstari wa 27 anasema Yesu anauliza ni swali, ni yupi kwenu ambaye akijisumbua, ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza, aweza kujiwekea maisha, aweza kujitengenezea kitu cha kukaa naye milele? Au ni yupi kwenu anaweza kufanya jambo la namna yote kwa nguvu zake na kwa uwezo wake? Maana yake ni kwamba Yesu anasema hapana, wala hakuna. Kwa hiyo hapa anasema habari hii, maana yake anaposema hivi kuna jambo kubwa na zito. Na Yesu, na nilisema Biblia ni sawa na jicho, jicho la Mungu, na linaona kwamba kuna mioyo inateseka, kuna mioyo inasumbuka, kuna watu wanahangaika, kuna watu wanasumbuka au wanababaishwa na dunia na vitu, na inawezekana kabisa kwamba hata wewe unanisikiliza labda unasumbuka, una mahangaiko ndani ya moyo wako. Pendwa mtu wa Mungu, tunakwenda kumaliza wiki hii. Moyo wako unasumbuliwa na nini? Unasumbuliwa na kitu gani? Nini kinakusumbua sahi? Nini kinakusumbua kwenye maisha yako? Nini kinakutesa? Yesu anarudia mara tatu, tusisumbuke, tusisumbuke, tusisumbuke. Na mara ya nne anasema ni nani ambaye aweza kujisumbua? Mathayo 6:27, ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Ni nani ambaye akijisumbua sana aweza kujiongeza hata mkono mmoja? Yaani kujiendeleza au kujikuza au kufanya vyovyote katika mwili au katika maisha haya. Yesu anauliza ni nani? Msisumbuke. Anarudia, maana yake ni msisitizo, inaonyesha ni neno lenye uzito mkubwa. Yesu anajua ya kwamba kuna mambo ambayo yanatusumbua, yanatusumbua wanadamu, yanatuhangaisha, yanatutesa. Yesu anajua, Yesu anaona. Hata sasa wakati huu Yesu anaona liko jambo linakusumbua, liko jambo linakuhangaisha. Moyo wako mpendwa msikilizaji, mtazamaji, unasumbuliwa na kitu gani? Unahangaishwa na kitu gani? Yuko Yesu ambaye amekwisha kusema tusisumbuke, tusisumbuke au tusisumbuliwe au tusiwe na maisha ya mahangaiko, kwa sababu hata tukifanya tutakayofanya bila yeye, bila nguvu zake, bila jina lake au bila kumtanguliza, anasema hatuwezi kujiongeza chochote. Na kama ukifanikiwa kujiongeza chochote bila yeye, Kitapotea vibaya au kitakutesa, kitakuumiza. Yawezekana utafanya kwa juhudi zako kujipatia vitu mbalimbali, kama ni fedha au utajiri, lakini ikiwa hukumtanguliza Yesu, maana yake ni kwamba utasumbuliwa navyo. Ukiupata utajiri ambao hautoki kwa Yesu Kristo, utajiri huo utabakia kwa mateso, utageuka kwa usumbufu, utageuka kwa umasikini mkubwa kuliko mtu asiyekuwa na chochote. Ni sawasawa na mtu asiye na chochote. Kwa hiyo Yesu anasema hii mara tatu, mara tatu anataja hapa, msisumbuke, msisumbuke, msisumbuke. Anaona masumbufu tuliyo nayo, anaona masumbufu tunayoyapata kwa sababu ya kufikiria vitu vya dunia hii, vitu vya maisha haya, kuyawaza maisha. Mahali pengine hapa anasema msisumbukie maisha yenu, mle nini, mnywe nini. Anasema ya kwamba kwanza tusumbuke na yeye. Yeye anaweza kufanya yote, yeye anaweza kutusaidia, yeye anaweza kutuponya, yeye anaweza kutubariki, yeye anaweza kufungua mlango, yeye anaweza kufanya jambo jipya, yeye anaweza tena kukuinua, yeye anaweza kufanya hata mahali unaona hakuna njia, hakuna mlango, yeye anaweza kutokeza mlango. Yeye ni muweza juu ya mambo yote, wala hashindwi lolote. Mungu Roho Mtakatifu akusaidie, aendelee kutusaidia sote, tusiwe na maisha ya masumbufu wala mahangaiko, lakini kuridhika na kutosheka. Msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini. Chakula kimekuwa ni mateso kwa watu wengi duniani, hata wengine kufanya mauaji, hata wengine kuuza miili yao, hata wengine kuuza haki zao, hata wengine kupiga watu, hata wengine kusema uongo, hata wengine wameiba. Masumbufu ya chakula, mahangaiko ya kutafuta chakula. Usisumbuke mpendwa, Yesu ni mtoshelevu. Haleluya, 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 haleluya. Anasema basi msisumbukie kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha kwa siku maovu yake. Msisumbukie ya kesho, ya kesho yatajisumbukia yenyewe. Maana yake ni kwamba Yesu anaijua kesho yetu. Ukikaa kwake, ukitulia kwa Yesu, anakutengenezea kesho yako. Ameshatengeneza kesho yetu. Yeye hutangaza mwisho tangu mwanzo, huyajua ya mwisho tangu mwanzo. Kwa hiyo tusisumbuliwe, tusihangaishwe. Habari ya kufikiria mambo ya kuendeleza familia, watoto, maisha, biashara na mengine mengi, usisumbuke. Fanya pole pole, taratibu, kwa imani, kwa juhudi, lakini juhudi kubwa ya kwanza uiwekeze kwa Yesu. Wekeza kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Tosheka. Ukienda mahali pengine, Yesu anasema kwa habari ya kuridhika na kutosheka katika Luka sura ile ya 3 na mstari ule wa 14, askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msidhulumu mtu wala msishtaki kwa uongo. Alafu neno linalofuata, sikiliza, anasema tena mtoshwe na mshahara wenu, tena mtoshwe na mshahara wenu, tena mtoshwe na mshahara wenu. Maanake Yesu hapo anawaambia ridhikeni, toshekeni na kile mlicho nacho, msianze kuhangaika na kufanya rushwa na uongo ili kujipatia vingine, ila vile mlivyo navyo toshekeni navyo, kwa sababu kwa hivyo vitaongezwa na kuzidishwa. Bwana akubariki sana. Tosheka na maisha ulio nayo. Unapotafuta mengine, unapotamani kuongezewa, kwanza nirudie tena, nilishasema mara karibu mbili tatu siku zilizopita, tosheka, ridhika, usiwe na moyo wa mahangaiko. Saa hii natamani tuingie kwenye maombi tena, tumalizie kwa maombi tena, na Mungu akusaidie. Yawezekana moyo wako una hali ya mahangaiko au maumivu au machozi. Asikupite Mwokozi anapozuru wengine, yaani anapotembelea wengine, Anapobariki wengine, anapoponya wengine, anapogusa wengine, akuguse saa hii. Kaa tayari, twende kwenye maombi kwa ajili ya utukufu wa Bwana Yesu, sawa sawa na mapenzi yake. Acha muda huu na saa hii akupitie na wewe, akutembelee na wewe, atembelee huyo mtu ambaye uko naye ni mgonjwa, atembelee huyo mtu ambaye uko hospitalini, amtembelee, amguse tena. Usisumbuke moyoni mwako kwa sababu ya yule mgonjwa, usisumbuke ndani yako kwa sababu umekosa fedha. Usisumbuke, usihangaishwe, tosheka, ridhika, tulia. Yesu aweza kufanya njia, aweza kukuponya, aweza kugusa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Wewe ni mkuu sana, uliyetukuka milele. Ninaomba sai ulitimize neno lako. Yesu ndio uliyesema mara tatu, tusisumbuke, tusisumbuke. Nami naomba sasa ukatupe maisha ya utulivu na ya baraka, ya kufanikiwa, ya kukutukuza sana wewe. Sante kwa neno hili, na liwe sasa kwa ajili ya msikilizaji, mtazamaji huyu, katika jina la Yesu Kristo. Tunaingia kwenye maombi. Ninakuombea sasa kwa ajili ya lile ambalo pengine linasumbua moyo wako, linatesa moyo wako, mahangaiko ambayo yamekuwa yakijirudia rudia, maisha yako yamekosa utulivu. Hali ya kuomba imeondoka, hali ile ya kiroho haina utulivu, hali ya maisha yako ya kawaida haina utulivu, ina mahangaiko. Bwana akutembelee sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaamuru sasa nguvu zozote na roho zozote na kelele na sauti zozote ambazo zimeachiliwa zinakutesa na kukuhangaisha, kila namna ya nguvu, kila namna ya sauti, kila aina ya roho ya adui ambao wanashambulia maisha yako, wanashambulia nafsi yako, ninawaapiza katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Nguvu za giza na uchawi na uganga na kila namna ya vifungo na kila roho ikutoke, iachie maisha yako sahi kwa damu yake Yesu Kristo. Vitu vyote ambavyo adui ameviachilia ili kukuletea masumbufu na mahangaiko na kuvurugikiwa na kukosa utulivu, na vipiga kwa jina la Bwana na viapiza viondoke mahali pako, viachie, viachie watoto wako, viachie nafsi yako na fikra zako. Bwana Mungu na akuguse sasa, akutembelee sasa, amtembelee huyo mgonjwa ambaye unaye, amtembelee huyo mtu ambaye unamuguza, amguse sasa, asihangaishe moyo wake, asihangaishe fikra zake, na hali ya magonjwa na mawazo ya kufa yasikusumbue wewe wala huyo mgonjwa sasa, kwa jina la Yesu Kristo. Mawazo ya kufa yaondoke, mawazo ya kushindwa yaondoke, mahangaiko ya kutoke yakuachie katika jina la Yesu. Wewe kijana ambaye una mahangaiko ndani ya fikra, ndani ya moyo wako, nasema sai katika jina la Yesu Kristo, hayo mahangaiko ya kuachie, hizo roho za masumbufu na matamaa mabaya, matamanio mabaya ya kutoke sasa. Hayo matamanio mabaya, hiyo roho ya kutamani, nasema ikuachie katika jina la Yesu. Iachie moyo wako, iachie fikra zako. Yesu akujaze, akujaze. Kwa Yesu yako yote yanayohitajika, viko vyote vinavyohitajika, akupe sasa kusimamishwa tena katika nguvu mpya, katika uwezo wa Roho, katika nguvu mpya, katika uwezo wa Roho. Inuka tena kwa jina la Bwana, tembea tena uweponi mwa Bwana, simamishwa tena katika jina la Yesu Kristo. Masumbufu na mahangaiko yasiendelee tena kwenye maisha yako, yasiwe sehemu ya maisha yako, bali maisha yako yakawe sehemu ya kumtukuza Jehova Baba, ya kumwimbia nyimbo za sifa, ya kumshukuru na kumtukuza sana kwa jina la Yesu Kristo. Akupe sehemu ya maisha yaliyo bora, yaliyo mema na yenye furaha. Amani ya Bwana ikujilie. Yesu mfalme wa amani akujaze amani, akujaze amani, akujaze.
Awajaze furaha, awajaze familia yako, watoto wako kuwa na furaha na amani. Oh, unapomaliza wiki hii iwe ni baraka, isiwe hasara. Hasara zote ziondolewe, masumbufu, mahangaiko yaondolewe, maisha yako yakamalizike katika wiki hii, nafasi hii uliyopewa tena ikamalizike kwa uzuri na kwa utulivu, katika faida si hasara, katika neema ya Bwana Yesu akupe kuendelea na kuendelea na kumtukuza katika jina la Yesu. Miaka yako uliyo nayo iliyobaki katika dunia hii ikawa miaka ya utulivu, si ya mahangaiko, katika jina la Yesu. Wewe ambaye ni mzee, uzee wako sio ni uzee wa mahangaiko. Oh, wewe ni kijana, ujana wako sio ujana wa mahangaiko. Wewe ambaye ni mtoto, utoto wako sio wa mahangaiko. Kwa jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu na Roho Bwana akuguse saa hii na afanye jambo kwako, akupe maisha ambayo ndiyo Bwana aliyakusudia, yawe pamoja nawe, atembee pamoja nawe, akifanya jambo juu yako majira yote na nyakati zote, akupe kuona, akupe kujua, akupe kutambua, akupe kufahamu kuu na uweza wake na mamlaka yake kwa jina la Yesu. Acha nguvu za Bwana ziingie ndani yako sahi, acha uweza wake ukujaze sahi. Unaposikia habari hii, unapopokea maombi haya, acha Roho Bwana akuguse, akujaze na zikemea nguvu zote na kazi zote na mbinu zote za adui. Roho za kichawi ziharibike, maroho ya kiganga yote yaharibike, maruani, mapepo, majini yote yaharibike, yaachie kwa jina la Yesu. Maisha yako yapate kutulia, yapate kutulia kwa jina la Yesu. Ndiyo ponyaji, uponyaji, uponyaji, uponyaji katika nafsi yako. Moyo wako usisumbuke tena, moyo wako usihangaike tena, moyo wako usisumbuliwe tena, moyo wako usifedheheke tena, moyo wako usifedheheke tena, moyo wako usifedheheke tena, usifedheheke tena kwa jina la Yesu. Mahangaiko na unyonge usikukalie tena, na kukemea roho unyonge. Umesumbua wengi, unatesa wengi unyonge, kwa jina la Yesu toka kwenye unyonge, toka na huyo roho unyonge akuachie, achie mahali pako katika jina la Yesu. Nguvu ya Bwana ikujaze, neema ya Bwana ikujaze, ikusaidie kujua uweza wake na nguvu zake na fadhili zake na huruma zake zilivyo na neema yake jinsi ilivyo. Bwana ni mwenye rehema na neema, amejaa huruma, anajua yote, anaweza akuguse sai. Malaika wa uponyaji walete uponyaji, malaika wa ulinzi wakulinde, malaika wa vita wafanye vita hapo ulipo. Chochote lolote linalofanywa lisifanikiwe, lile la adui lisifanikiwe, lile la adui na wanadamu wenye hila lisifanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akupe kukaa katika utulivu wake. Tembea kishujaa kama shujaa wa Bwana, kama mtoto wa Bwana, oh, kama mtoto wa kifalme. Tembea ukijua kwamba baba yako ni mfalme na ufalme wake hawezi kutetemeshwa. Ufalme wake una nguvu na tena hawezi kutetemeshwa wala kuharibika kwa jina la Yesu Kristo. Kawepo mlangoni mwake majira yote na nyakati zote. Akaguse hapo ambapo panakuhangaisha, akaguse pale ofisini, huyo bosi anayekutesa na unakutana na mahangaiko kila saa, sasa yakauke, sasa yazibishwe, yaondoshwe kabisa, yasipate upenyo wa mlango tena wa kupita na kukufuatilia katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Bwana na mkono wa Bwana kusaidie na upate hekima ya kukaa hapo kwenye ofisi, hekima ya kusema na huyo akutesaye, akunyanyasaye. Nguvu za Bwana zikujaze ili sasa asiweze tena kukunyanyasa wala kukuhangaisha katika jina la Yesu. Ukafanye kazi kwa utulivu, ukafanye biashara kwa utulivu katika utukufu wa Bwana Yesu Kristo. Tawaliwa sasa na nguvu zake, lindwa sasa na nguvu zake, barikiwa sasa kwa jina la Bwana. Neema ya Bwana na iwe juu yako, rehema zake na ziwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Kila kifungo na teso likuachie, liondoshwe juu yako. Yesu na akupe kusimama imara na kutembea uweponi mwake kwa utukufu wa jina lake. Yeye ni mwema na mwaminifu, akuwezeshe, akuwezeshe, akuwezeshe. Asante Yesu Kwa ajili ya mtu huyu. Asante Yesu kwa uponyaji juu ya watu wako sahi. Endelea kuruhusu Bwana rehema zako na fadhili zako na uweza wako na uweza wako na uweza wako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ona uzima, ona utulivu, ona kicheko cha Bwana, ona amani ya Yesu tangu sasa na siku zote, kwa jina la Yesu Kristo. Malaika wa Bwana waendelee kukuhudumia saa hii. Na unasikia kuendelea kuomba, usiache, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Barikiwa sana, wezeshwa tena, ongozwa tena na tena kwa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Na niendelee kukukaribisha tena, na wakati mwingine tutaendelea. Endelea nami kuniombea pia, kuiombea huduma hii ili iendelee sana kwa ajili ya utukufu wa Bwana, mioyo ya watu iendelee kuponywa kwa jina la Yesu. Kumbuka jambo muhimu pia, kusubscribe, kushare, kulike kwa ajili ya wengine pia. Usisahau hapo, ni jambo muhimu sana kusubscribe. Huduma hii ni muhimu sana kwa mambo kama hayo, katika jina la Yesu Kristo. Barikiwa. Unatamani kuendelea kushirikiana nami kwa ushauri na maombi, karibu. Namba za simu unaweza ukazipata kwa ajili ya jambo hilo kwa utukufu wa Bwana Yesu. Namba ya simu ambayo unaweza ukafanya jambo ambalo unasikia kulifanya kwa utukufu wa Bwana Yesu, nakupa namba ni 0787 62 75 91. Nairudia tena namba ya Airtel 0787 62 75 91. Namba ya Vodacom ni 0762 282 439. Namba ya Voda 0762 282 439. Ubarikiwe, upewe neema kwa utukufu wa Yesu. Amen.